Wema Hauozi. Palikuwa na kijiji kimoja kilichoitwa Mwangaza. Katika kijiji hiki aliishi bibi mmoja mzee aitwaye Mama Zawadi. Alijulikana kwa moyo wake wa upendo, kusaidia wengine na maneno yake ya hekima. Ingawa hakuwa na mali nyingi, alikuwa tayari kuwasaidia wote waliomhitaji. Siku moja, wakati wa kiangazi kikali, maji yalipungua sana kijijini na watu wakaanza kutaabika. Mama Zawadi, kwa huruma yake, alichimba kisima kidogo karibu na nyumba yake kwa bidii kubwa. Ingawa kisima hicho hakikuwa na maji mengi, aliwaruhusu majirani wake wote wachote kidogo ili kupunguza kiu yao. Miongoni mwa waliokuja kuchota maji kulikuwa na kijana mwenye kiburi aitwa Wazo. Alimdharau Mama Zawadi akisema, "Huyu bibi ni maskini, hana lolote la maana, lakini anajifanya mwema. Maji haya ni bure na hakuna faida anayopata." Mama Zawadi hakujali maneno hayo. Aliendelea kusaidia wote waliomhitaji. Mwaka mmoja baadaye, mvua zilipoanza kunyesha tena, kijiji cha Mwangaza kilipata mavuno mazuri. Lakini Mawazo alipata pigo kubwa, nyumba yake iliharibiwa na upepo mkali na akapoteza kila kitu. Watu wengi walimkimbia kwa sababu ya kiburi chake cha zamani, lakini Mama Zawadi alimkaribisha nyumbani kwake, akampa chakula na mahali pa kulala. Mawazo alishangaa sana. Aliinamisha kichwa na kusema kwa sauti ya unyenyekevu, "Mama Zawadi, nimejifunza kuwa wema hauozi. Nilikuwa mkorofi, lakini bado umenisaidia. Nimejifunza thamani ya kusaidiana na kuwa na moyo mwema." Tangu siku hiyo akawa mtu mkarimu na mnyenyekevu. Alianza kusaidia wengine kama alivyofundishwa na Mama Zawadi. Na ndivyo kijiji cha Mwangaza kilivyoendelea kuwa mahali pa upendo, mshikamano na wema usioisha.